Oh, rivasi. Chawi rivasi. Baba rivasi. Walisema utasoma, leo rivasi. Walisema ufaulu, leo rivasi. Wameroga boma yako, ni leo rivasi. Walisema uendelei, hadi leo rivasi. Wachawi rivasi.
Mungu amekuwa mwaminifu ndani mwa maisha yangu, maana ndani ya ujana wangu nimeona Bwana kitenda mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi, hata wazazi wangu hawangeweza, lakini huyu Mungu amenitendea mambo makubwa. Maana mimi nikikumbuka mahali Mungu alinitoa na mahali ninaenda saizi, Bwana anazidi kunipandisha, Bwana anazidi kuniinua, maana pasipo yeye singeweza lolote. Haleluya.
Amen.
Kabla sijasahau, mke wangu alisema niwasalimie. Nilipoongea naye jana akasema niwasalimie, nikifika huko kanisani wasalimu. Hata baba yangu mzazi asubuhi nilipokuwa napiga simu nyumbani kwa sababu ya mke wangu ilikuwa mteja, baba yangu akaniuliza, kwani wewe hujaenda kanisani? Nikamwambia naenda. Jana alikuwa mkali, alikuja akakuwa mkali kwangu, akaniambia umeenda Nairobi unaenda kanisani? Nikamwambia baba, sitaiacha kumwabudu Mungu, maana nilipochagua hii njia sitaimwacha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye akiniona hata ndio yeye aenda kanisa si rahisi, lakini akiona pengine imefika saa 2 mimi sijaenda kanisani, alikuwa akiniita akinigombanisha, akiniambia kwani wewe pia unataka kukaa nyumbani? Maana nashukuru Mungu, wakati mwingine alikuwa akinionyesha njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liche muda umeenda, na mimi leo nataka nihubiri 1 hour. Si mmekuwa masaa? Hata mimi nataka nichukue 1 hour.
Yeah. Amina.
Liche mhubiri wa kwanza, jumbe wangu alihubiri, na mimi nataka nihubiri, niingia kidogo ndo niende kwa ujumbe mwingine. Asante.
Eh?
Nifungulie hiyo Isaya 61.
Wanapiga story. Story wewe. Eh?
Kabla hawajafikia neno. Dada yangu Adelaide, unajua umetuacha wazi, haujatutangazia kwamba umetuacha au uko pamoja na sisi.
Anaenda wapi? Anaenda wapi?
Na pia kama ameenda, anitangazie mimi nitangaze nyumbani kwamba ameniacha.
Sio hiyo.
Maana nimeongoza kuanzia karibu miaka 5 akiwa chini yangu. Na saa hizi mimi nimefika, yeye ndiye alinikaribisha mahali hapa, yeye na ndugu Ebi. Nilipokuja amekuja Jumapili tatu na akaniacha kwa giza. Anitangazie leo ya kwamba mimi nimekuacha na aniambie sababu. Nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu, liche simu namba yake nilipoteza. Aniambie hao ndio nikaribisha, nitakuwa nimedanganya. Nifungulie Isaya 61. Nisomee mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema hivi, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Ati Roho wa Bwana Mungu i juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Bwana amenitia mafuta ili nihubiri habari njema,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
ili kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
2. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana amenitia mafuta kuja kuwatangazia Waliofungwa kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni siku yako wewe na mimi kufunguliwa, maana tumeishi katika mateka. Bwana alituita akatutoa katika nchi ya Misri, lakini kama wanadamu tukarudi katika ufungwa, maana muda mrefu tumeishi katika vifungo. Vifungo aina gani? Wengi tumeishi katika vifungo vya jamii. Unakaa tu pale, jamii imekufunga, ukitaka kusonga kuinuka, Bwana anasema leo hii amenituma ili nikutangazie mwaka wa kufunguliwa. Ni mwaka wa Bwana, unaanza ukurasa upya wa Mungu. Haleluya! Maana wewe kaa katika jamii, wengi wetu kama vijana tumeishi katika mateso, tumeishi katika vifungu. Wengi wetu wazazi wetu hawakumtambua Mungu, hizo vifungo vimetufunga, hizo miandamo zinatuandama. Lakini leo hii Bwana ametuma habari njema kati yako wewe na mimi, ya kwamba leo hii Bwana amenituma pamoja na wewe siku ya kufunguliwa na kuwekwa huru, maana ni mwaka wa Bwana, mwaka wa kutangaziwa baraka zako, mwaka wa kutangaziwa kufunguliwa katika vifungu uliofungwa. Haleluya! Maana wengi tumeishi katika vifungu, wengi tumeishi chini ya uchawi. Ukitazama wana wa Israeli walipotoka nje ya Misri, bado walikaa katika vifungu, lakini leo hii Bwana anakuita, alikutoa katika mji wa Misri, tena leo hii ukarudi katika vifungu. Hizo vifungu leo natangaza ya kwamba Bwana anaenda kuachilia, maana huu ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa kufunguliwa. Ukiamini ya kwamba Bwana anatenda, leo hii atakufungua katika vifungu uliofungwa, katika mahitaji unayotaka. Maana muda mrefu umelia ya kwamba anahitaji kazi, mwingine amelia anahitaji mke, ya kwamba umefungwa katika hizo vifungu, lakini leo Bwana anakufungua. Haleluya! Hilo ilikuwa ni somo ya asubuhi, na mimi nataka niongezee, Bwana atakapokufungua ukitoka katika vifungu, jaribu kuwa na Bwana. Fungulia Wafalme wa Kwanza 18 41 hadi 46.
Nasoma kitabu Wafalme wa Kwanza 41 46.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza kuanzia 41. Nani amepata tusome? Ukifunguliwa, maana huu ni mwaka wa kufunguliwa. Bwana akishakufungua unafaa ufanye nini? Ukuwe na Bwana.
First Kings 18,
Verse 41.
41, 46. And Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is a sound of the rushing of rain." So Ahab went up to eat and drink and to drink. And Elijah went up to the top of Mount Carmel, and he bowed himself down on the earth, and put his face between his knees. And he said to his servant, "Go up now, look toward the sea." And he went up and looked and said, "There is nothing." And he said, "Go again seven times." And at the seventh time he said, "Behold, a little cloud like a man's hand is rising from the sea." And he said, "Go up, say to Ahab, prepare your chariot and go down, lest the rain stop you." And in the little while, the heavens grew black with clouds and wind, and there was a great rain. And Ahab rode and went to Jezreel. 46. And the hand of the Lord was on Elisha, and he gathered up his garment and ran before Ahab to the entrance of Jezreel.
Kiswahili. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, "Kwea sasa utazame upande wa bahari." Akakwea akatazama na kusema, "Hakuna kitu." Naye akanena, "Enenda mara saba." Ikawa mara ya saba akasema, "Tazama, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu." Akanena, "Enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie." Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni historia ya mtumishi wa Mungu Eliya. Bwana anasema ya kwamba mvua iliishi bila kunyesha, maana Eliya aliomba pasipo mvua kunyesha kwa miaka 7. Lakini siku moja Eliya akaomba Mungu ya kwamba mvua inyeshe, iachilie anga tena, mvua inyeshe. Bwana akaachilia anga. Leo hii mimi nakwambia aje ya kwamba jifunza kuwa na Mungu. Eliya alipokuwa akiomba Mungu ya kwamba na haya yatendeke, Bwana alikuwa akifanya na yalikuwa akitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma 41 anasema Eliya akamwambia Ahabu, ukitazama kwamba Eliya maisha yake yalikuwa hatarini kwa sababu Malikia alikuwa anataka kuua Eliya. Eliya alipoona namna hiyo, hata aliona hofu ya kwamba maisha yake iko hatarini, na ya kwamba alikuwa anataka washuhudie ya kwamba Mungu Eliya alikuwa anaishi na Eliya alikuwa na Mungu. Na leo hii nami nakuambia hivi, jifunza kuwa na Mungu. Eliya alipokuwa anajifunza kuwa na Mungu, maana anapofunguliwa kitu chenye nafuata ni kujifunza kuwa na Mungu ndani mwako. Eliya alimuomba Mungu akaambia Ahabu, naenda ukakule ukaingie kwenye gari ukaende, maana mvua isikuzuie. Na leo hii nami nakwambia hivi, wewe kama mwanadamu, wacha yale unayotenda, toka katika hilo gereza umfuate Bwana, maana Bwana amekutangazia mwaka wa kufunguliwa, mwaka wa baraka. Nawe jifunza kuishi na Mungu, nawe jifunza kuwa na Bwana. Maana Eliya alijifunza kukaa na Mungu, alijifunza kumbeba huyu Mungu. Na leo hii kama Wakristo, jambo gumu ambalo hatulifanyi ni kumbeba huyu Mungu. Eliya alibeba Mungu na akaonekana ya kwamba Mungu alimpenda Eliya. Eliya ndani mwake alikuwa na Mungu. Leo hii kama kanisa tujifunze kuwa na Mungu, maana tumeambiwa ni mwaka kufunguliwa. Mungu anapokufungua katika hizo gereza, Mungu anapokutoa katika hilo shimo, katika vifungu uliofungwa, nawe jifunza kuwa na Mungu, nawe jifunza kumubeba. Maana Eliya alibeba huyu Mungu. Aliona, alipiga magoti kifudifudi akiomba ya kwamba akatuma mjumbe, nenda ukaone kama mvua inanyesha. Alipoenda akaona hakuna chochote, naye hakuwa anaamini jinsi mimi na wewe hatuamini ya kwamba Mungu wako. Tunahubiriwa kila siku ya kwamba Mungu anabariki, ya kwamba Mungu anafungua, ya kwamba Mungu anaponya, lakini hatuamini. Tunaenda kumjaribu Mungu. Haleluya! Lakini tukiwa jinsi Eliya alivyokuwa, aliona manabii wote wamewawa, ni yeye peke yake alibaki, na akamwambia Bwana, naomba ufunge anga hii mvua isinyeshe, na akafunga. Nawe leo hii nakwambia, utakapomubeba Mungu, utakapokuwa na Mungu, ukimwambia Bwana na huu mlima ung'oke, utang'oka. Utakapokuwa na Mungu, ukimwambia Bwana ninaomba kazi, Bwana atakupa. Utakapomwambia Bwana ninahitaji ukombozi ndani mwa familia yetu, Bwana atafungua, maana umembeba Mungu ndani mwako, umekuwa na Mungu. Akarudi mara ya pili, hakuona Eliya, akamwambia enda uende mara 7. Aliporudi mara ya 7 akaona wingu dogo.
Nawe leo hii utakapombeba Mungu, utaliona baraka zako zikitokea, maana utakuwa umembeba Mungu ndani mwa maisha yako, utakuwa pamoja na Mungu wako akikubeba, maana utakuwa umembeba, uko na Mungu ndani mwako. Maana ni bure, maana safari ya wokovu ndani ya ujana ni ngumu. Safari ya ujana ni kama moshi, uendapo haurudi tena. Safari ya wokovu ni ngumu, maana kuna tamaa mingi ndani ya ujana. Mimi nilipokuwa kijana, kama sijaokoka, nilikuwa na tamaa mingi, nilikuwa ninapotea. Siku moja huyu Mungu akaniita, nikajua kumbe nilikuwa ninapotea. Leo hii mpendwa kijana mwenzangu, ninakwambia usafari ya ujana ni kama moshi, uendapo haurudi tena. Nakwambia leo hii, jifunza kumbeba Mungu kama kijana. Jifunza kumbeba Mungu ndani mwa maisha yako, na utaona Mungu akikutendea mambo makubwa. Maana sisi leo hii ukitazama, kama wewe ni kijana, ninajua lazima ukiokoka marafiki watakukataa. Lakini ukiona umeokoka na wale marafiki wako bado unakaa nao, bado unafanya yale ulikuwa unafanya ukiwa kijana, Mungu hayuko ndani mwako, alikuacha kitambo. Unaweza kuwa ni mhubiri, ndio utahubiri, lakini uko na ujuzi peke yake ile Mungu alikupea, lakini Mungu mwenyewe na roho aliondoka. Leo hii nakwambia kijana mwenzangu mpendwa, jifunze kumbeba Mungu jinsi Eliya alivyombeba Mungu. Nifungulie Yakobo nikimaliza. Yakobo 5:18 na 17.
Yakobo ni 5
Inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Hati Eliya alikuwa na tabia kama yako na mimi Mkristo. Eliya alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, na tabia ya Eliya ilikuwa ni kama yangu na yako. Eliya akaomba Mungu mvua isinyeshe kwa miaka 3, na mvua haikunyesha kwa hiyo miaka 3. Mpendwa, nakwambia leo hii tabia ya Eliya tungekuwa nayo, tungekuwa tunafanya mambo sawa sawa na jinsi Eliya alivyokuwa akifanya. Lakini sisi kama vijana tumewacha kufanya tabia kama Eliya. Sisi tunajificha kanisani. Wengi wetu leo hii tunajificha tu makanisani, lakini hatuna Mungu ndani mwetu. Tungekuwa tumembeba Mungu jinsi Eliya alivyokuwa amembeba. Ukitazama alikuwa na tabia, anasema alikuwa na tabia kama yako wewe kijana. Alikuwa na tabia kama yako wewe mama. Alikuwa na tabia kama yako wewe baba yangu. Eliya akamwomba Mungu, ikatoa mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, na mvua haikunyesha. Na leo hii wewe kama Mkristo unapoona jambo limekuwa mbaya, ukimwomba Mungu, Mungu atatenda jinsi alivyomtendea Eliya. Nakwambia mpendwa, leo hii ukitaka kumuona Mungu, ukijifunza kumbeba Mungu, utafanya mambo makubwa ambayo Mungu anahitaji ukaitende. Utatenda mambo makubwa ambayo mwanadamu atashangaa. Wengi wataanza kusema huyu leo hii alienda wapi? Lakini ni kwa sababu gani? Wewe umejifunza kumbeba Mungu, ndani mwako uko na Mungu. Jinsi Eliya alivyokuwa na Mungu, akaomba tena Mungu ya kwamba mvua inyeshe, mvua ikanyesha na juu ya nchi, na nchi ikazaa matunda. Na leo hii wewe ndugu yangu, dada yangu, utakapoomba Mungu, Mungu atashusha neema, Mungu atashusha upako wake ndani ya kanisa. Kama vijana tukimwamini Mungu na kubeba, utaona Mungu atenda mambo makubwa ndani ya hekalu. Maana wanasema kanisa pasipo vijana imekufa.
Na leo hii vijana sisi ndio tumekufa, wachana ati wazee. Kijana wewe leo hii mimi nitaona kama sijaona, nitaona msichana mzuri kanisani nimfuate pale, ni kwa sababu nimeona nahitaji nimelee. Mchungaji mmoja siku moja akanihubiria akasema ya kwamba kijana hata kama hajaokoka na anahitaji kuoa, aone msichana ajifanya mzuri sana, ameokoka, anampenda Mungu, ako ndani ya roho, hata kwa lugha anaweza nena, lakini akishaoa miaka 3 anaanza kuchelewa kwenda kanisani, miezi 4 ameacha kwenda kanisani.
Ndani ya roho.
Kama ni msichana alikuwa anamezea kijana, unaona sasa, hai, wacha niende kanisani nijifanye nimeokoka, maana nimeona ndugu fulani mahali nahitaji anioe. Lakini mpendwa, hapo hakuna Mungu. Ukitaka kumuona Mungu na ukasimame kwenye huduma, wewe jifunza kumbeba Mungu, jifunza kuwa na Mungu ndani mwako. Mwingine alikuwa akikunywa pombe, sasa anataka kuoa, anajifanya ameokoka, ameacha pombe, amewacha kama mwaka mzima, yeye ni mwokovu. Lakini wacha wewe ndugu yangu, dada yangu, akisawa mwaka mmoja maisha ni mzuri, mwaka inafuata teke, hakuna kwangu kanisa. Mimi nilikuwa nimekuja kanisani nikikutafuta, ni kwa sababu nilikupata kwangu hakuna kanisa. Lakini ndugu yangu, kama umeokoka, jifunza kumbeba Mungu na jifunza kuwa na Mungu, na Mungu awabariki.
Amen.
Oh, rivasi, oh, rivasi, chawi rivasi, baba rivasi, walisema utasoma, leo rivasi, walisema ufaulu, leo rivasi, wameroga boma yako, leo rivasi, walisema uendelee, hadi leo rivasi, wachawi rivasi.